Hadhihi hiya nadamu laula akhartani ila ajalin qarib, lau utanichelewesha mimi kwa muda mfupi, fasaddaqa, ili nitoe sadaka sana, wa akum minas salihin, wa akun, na niwe miongoni mwa wema. Hayo ni maneno ya binadamu wakati alidharau duniani kufanya mazuri. Ni maneno ya binadamu wakati amedharau hapa duniani kufanya mazuri. Ukitaka kujua mwanadamu kwa wewe mahala pako si dunia, ni akhera. Kiangalie kishogo chako, ipo siku kimekuja mbele. Kiangalie kishogo chako, kishogo cha kichwa, kiangalie, kuna siku kimekuja mbele. Iangalie pua yako hapo ilipo, imeondoka. Iangalie miguu yako, je, imegura ikaenda mahala pengine? Hizo ni dalili kuwa leo watembea mwenyewe, wazungumza mwenyewe kama wewe, ufanya kila kitu wewe mwenyewe. Baada ya sekunde, pana mwandani wako atakushika wewe, akawa akuosha, akugeuza, akutengezea nguo. Ile nguo tangu ulivyopata fahamu, ile nguo ambayo yule mwenzako aitengeza ili akufinike finike, tangu umepata fahamu, hakuna siku ile nguo umeivaa. Ni nzuri, nyeupe, tahara, smart, haina shida yoyote. Lakini binadamu wakati ukiitoa ile nguo mahala hivi, mwambie naomba uvalie nguo, atakataa. Ukimuuliza kwa nini hutaki kuvaa nguo, kwambia nguo ya maiti hii, nguo ya mtu aliyokufa hii. Kwa nini iwe wewe hutaki kuvaa nguo ya maiti? Huo waitwa uoga. Na kana kwa wewe ni mwoga, basi hufai hata siku moja kukosa swala kama ni mwoga wa kufa. Bili kama wewe ni mwoga, hufai kufunga na ujuzi uingie mahala unywe maji, hufai. Kama wewe ni mwoga, hufai kufuturu na sigara na bangi, kama kweli wewe ni mwoga waogopa kufa. Kama wewe ni mwoga, hufai usiku kuwabaka wandani wako, kuruka mwanga, uwe mwanga usiku, hufai. Kumbe wewe mwoga kufa. Kama wewe ni mwoga, hufai kufuga majini ili wakupepese. Tafuta kazi na jasho lako, tafuta kazi na jasho lako. Ukikosa sema alhamdulillah, ukipata sema alhamdulillah, ukinyimwa sema alhamdulillah. Usifuge vituko vituko. Hakuna watu makuchu ama ziumbe makuchu vibonzo kama majini. Majini wanatumikia binadamu. Jini akipenda mwanadamu atamtumikia, jini akikataa mwanadamu atamtumikia, kwa sababu mwanadamu huku jini kumtumikia binadamu si khiari. Ni kauli ya Mwenyezi Mungu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi naweka katika ardhi kiongozi. Binadamu ni kiongozi. Binadamu, malaika anamtumikia binadamu, Mimea yamtumikia binadamu, bahari na mito zote zamtumikia binadamu. Ndio ukaona mwanadamu siku ambayo akifika akhera, akisimama katika uwanja wa mahshari, adhabu ya binadamu na jini tofauti, adhabu ya jini na mwanadamu ni tofauti. Nazungumzia harfu mbili peke yake. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa vitu viwili tu, hiyo ndio challenge yake. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa vitu viwili, hiyo ndio challenge ya mwanadamu na ndio mtihani mkubwa binadamu aliopewa. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Hii ndio challenge ya mwanadamu. Mwanadamu ana harfu mbili ama vitu viwili tu, naam na la, yes na no. Mwanadamu ni vitu viwili peke yake ndo ana challenge navyo, ni mitihani mikubwa kwake, la na naam, yes na no. Hii ni Kiarabu, hii ni Kizungu, lugha ya kuzunguana. Hiyo ndio challenge ya mwanadamu, mtihani mkubwa mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu amempa. Alladhi khalaqa almauta, Mwenyezi Mungu ambaye, yani Allahu alladhi khalaqa almauta, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mauti, wal hayata, akaumba na uhai, liyabluwakum, ili apate kuwaonja nyinyi. Kina nani? Sisi. Liyabluwakum, apate kuwaonja nyinyi, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atakayefanya amali mzuri? Ni nani katika sisi ambaye katika namu na la atakubali naam awache la, au atakubali la aiwache naam? Atakubali la awache naam, ama akubali naam aiwache la. Hiyo ndio challenge kubwa ya Mwenyezi Mungu alompa binadamu baada ya kumwambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika hapa walitia uwivu, kizungu wasema jealous. Malaika hapa walitia uwivu kuwa sisi ndio viongozi wa duniani, kuwa sisi ndio viongozi wa akhera, kuwa sisi ndio tumewekewa pepo. Hapa kwenye moto kila mtu apataki. Wanadamu wengine ukwambia, sasa nikifanya maovu si Mwenyezi Mungu atanichoma tu, kisha kwa sababu nipiga shahada atanitoa kwenye moto anitie peponi. Subhanallah. Siku moja ya akhira finnari jahannama, siku moja ya akhira katika moto wa jahannam. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Huku nje mtu pata hewa nzuri ya kutembea. Haya, mfungie mtu chooni, si motoni. Mfungie mtu chooni. Hiyo choo panaingia watu ambao hawajui kujitwahirisha. Kuna watu ambao wanatamba na makaratasi, wako hao, wewe wajua, pia mimi nawajua. Sina mimi siwajui. Wajua. Sasa ufungiwe katika choo cha watu ambao hutambana makaratasi. Ukitaka kujua choo cha watu wa kutambana makaratasi, Katika choo za Mtito wa Ndei ukiwa waenda Nairobi, ingia choo moja katika hizo, utashika pua, hata unaweza faint, kwa sababu ni choo cha watu wenye kutamba na makaratasi. Nenda choo cha Voi katika highway ya Nairobi, shukeni na gari kwenye basi, ingia kwenye choo chao, utashika pua au ufaint, au basi ukubali usiingie katika choo, ukubali usiingie ndani ya choo kile, lakini hicho chaitwa choo cha watu wenye kutamba na makaratasi. Alafu wale watu ambao mko pamoja fisayara ndani ya gari, mkishuka ukivaa namna hii kanzu, wakikuona waingia chooni, waanza kushika mdomo wa maka, aingia pale sute hutamba na makaratasi, yule ni mtu aina nyingine, atatamba namna gani? Kwa sababu choo chenyewe kinaitikia kwamba wewe hufai kuingia huku ndani. Yaani choo kinakusuta wewe ambao mvaa kanzu au mvaa buibui ukavaa na ninja, choo cha kusuta wewe kuwa huko si kwako, hicho choo ni cha watu wa kutambaa makaratasi. Hiyo ndio dunia sasa. Nazungumza malaika wamelia wivu kuwa Mwenyezi Mungu amenena kuwa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwanadamu ndio kiongozi duniani, mwanadamu ndio kiongozi akhera, mtakaofahamu uzuri. Na mwanadamu ndio mwenye starehe kubwa akhera, na mwanadamu ndio mwenye adhabu kali akhera, kwa sababu taklifu ya malaika hakuna. Taklifu ni nini? Taklifu ni kufunga. Taklifu ni nini? Taklifu ni kusali. Taklifu ni nini? Taklifu ni kuacha mambo machafu, tabia mbaya mbaya, mambo maovu. Hiyo ndio taklifu. Ndio alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mahala pa mwanadamu pagumu ni mahala pa la na naam, yes na no. Hapo ndio mahala pagumu pa mwanadamu. Hufai Ramadhani kukula, unaingia chooni unajificha unakula, hiyo umeitikia la, hukuitikia naam. Hufai kumshughulikia mkeo mchana wa Ramadhani, utaambia mke wangu shika adabu yako, mmekuoa nikutolea mahari mengi sana, haya tuingie rumuni mchana huu nipate kutabaru. Umekubali la, hukukubali naam. Pesa si ni zangu, nikienda kuingia kwa hotelini huko tauni ninyoe kisampuli, nivae suti na tai, ni nani atajua kwa mimi naitwa Saidi? Nani atajua kwa mimi naitwa Mariamu? Nitakula pilau, nitakula sima mchana wa Ramadhani, kisha atakayenijua niko safarini. Kuna kabila Ramadhani nzima wako safarini, iko sitaji. Kuna kabila mchana mzima wa Ramadhani, yani miezi siku 30 za Ramadhani au siku 29 za Ramadhani wako safarini, wao ni wasafiri, hawafungi. Ukimwona anakula kwambia mimi msafiri bwana, msafiri kafiri. Alokwambia msafiri kafiri nani? Wacha mtu kuambia msafiri kafiri, hata yule ambaye si Muislamu ukimwita kafiri ukasirika. Mimi kafiri, mimi si kafiri, mimi si kafiri bwana, niite Mkristo, niite Mkristo. Ukasirika, si neno zuri hilo. Ukasirika sababu si neno zuri. Dunia mwanadamu amepewa mambo mawili, challenge yake tunazungumza hapa ni naam na la. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Hapo katika aya pana mambo zaidi ya 10. Mtume asema wakati ukitaka kujijua wewe katika dunia ni Muislamu au ni muumini au kafiri, wewe yani sizungumzi kafiri hapa, nazungumza wewe ambao umepiga shahada Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wewe unapiga shahada, ukitaka kujijua wewe kafiri, wewe Muislamu au wewe muumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sarratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'minun. Wakati ukiliona ile zuri ulilofanya, umekuja kufanya kuswali swala ya dhuhuri, roho yako ikapumbaa, roho yako ikafurahi, roho yako ikawankana imekunywa maji baridi wakati wa kufumua madini, na bado uko mchana tu, bado magharibi haijafika. Roho ikasikia raha, roho ikawa yacheka. Wasaatka sayiatuka, na ovu lako ambalo umelifanya likakuudhi, ukakasirika rohoni, roho ikakunjana, roho ikawa na ghadhabu, roho ikawa na hasira na sikitiko. Fa anta mu'minun, basi wewe ni muumini. Hiyo ndio kipimo cha la na naam, ndio kipimo cha la na naam. Ni kuwa wewe umekubali naam, haukukubali la. Ukikubali la, inamaanisha ukifanya ovu roho inafurahia. Ukifanya ovu roho inafurahia. Ukifanya zuri roho yafurahi, yani bilaks, wazungu wasema vice versa. Ukifanya zuri roho yakirika, yakirika haitaki. Kwa nini niende kuswali? Yani how come, kwa nini nimefunga? How come, kwa nini nimevaa kanzu? Nafaa kulivua ile kanzu, na nikera pana jasho. Wako wanawake akivaa buibui, hii buibui yanikera, si nitolee mbali. Ndio utaona wewe ukitaka kujua kwamba kuna watu mazuri ya wakera, mwangalie mke wako nyumbani, utajua kwamba mazuri ya mkera. Akivaa buibui, si nivulie mbali buibui, nitupilie mbali, yanikera, nisikia nishikashika nishikashika. Mwovu akivaa kanzu, sema hii kanzu pia nikera kera kwa kweli, si nivule nitupilie mbali. Pana watu tangu aumbwe hajawahi kuvaa kanzu. Pana watu kuanzia aumbwe mpaka leo hajawahi kuvaa buibui, anavaa madera. Pana watu tangu aumbwe mwanaume hajavaa kofia. Nikivaa kofia inaonekana mshamba, aibu, taonekana shehe. Kuna watu akija kuna msikitini inaonekana umekuwa walii sasa, jana ulikuwa shetani, leo umekuwa walii. Yaani kuna mambo ukiyafanya, kuna watu lazima wewe ikiwa umekubali la, ile zuri lolote ambalo walifanya litakusuta. Ukichukua shilingi ukimpa mtu, kwa nini nimeitoa hii? Ehe, muovu wewe. Wewe umekubali nini? La, haujakubali naam. Ukitaka kujua haya unazungumza mambo ya kisawasawa, tembea Kenya peke yake, wacha nchi zingine, huna uwezo kwenda nchi zingine wewe. Hata mtu kumwambia unajua Mombasa bondeni, akwambia nasikia tu. Pana watu ni washamba, hata kwa Bamburi hajui. Bamburi.
Uswahili. Kuna uswahili alafu kuna dini, kuna dini alafu kuna dina. Sasa wengi tuna dini, hatuna dini. Mwanadamu vitu viwili, challenge hii hawezi kuiweza mwanadamu, la na naam, la na naam. Hapo ndo mahala binadamu anateleza kila siku. Challenge yake imekuwa ngumu mwanadamu kila siku. Ukitaka kujua, ukitembea jiangalie, mimi nimekubali la ama nimekubali naam. Ukiona na kombokombo, ingawaje kombo ni jina, kama kwa kombo nisamehe. Ukiona na kombokombo, Kiswahili tu hicho. Ukiona na kombokombo, ujue wewe umekubali la. Ukiona ukifanya zuri wajisuta, umekubali la. Ukiona wewe ukimwona mtu afanya maovu wamchekelea, waona raha, wewe umekubali la. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laana Allahu annaihata wal mustami'ata, hapa katika hadithi amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kuomboleza na mwenye kusikia. Huyu anayesikia kosa lake nini? Nazungumza hapa sasa, huyu mwenye kusikia huyu kuomboleza nini? Kwanza kwa nini kuomboleza? Kuomboleza, mfano babako amekufa, ako kwenye kitanda, mama yako amekufa, ako kwenye kitanda, rafiki yako amekufa, ako kwenye kitanda, jirani amekufa kwenye kitanda. Wewe uende pale asema huyu jirani wallahi alikuwa jirani mzuri, sasa amekufa jirani huyu, sipati jirani kama huyu. Alikuwa akinunulia kanzu, ananunulia kofia, sasa akaweka token msikitini, akaweka kitabu cha makusi msikitini, akaweka blackboard msikitini, akaweka feni msikitini, hatupate tena mwingine kama huyu. Kwa nini Mungu umemchukua huyu? Hiyo ndio kuombeleza. Kwa nini Mwenyezi Mungu wewe umemchukua huyu? Usichukue yule ifiriti ambaye hapendi kheri, hapendi ibada, hapendi uzuri. Mbona usichukue yule ukachukua huyu? Hiyo ndio kuomboleza. Hiyo ndio kuomboleza. Sasa huyu Mwenyezi Mungu amemlani huyu. Huyu mwenye kuomboleza huyu amemlani Mwenyezi Mungu. Na huyu anasikia haya maombolezo asikanye au akaondoka, huyu pia naye amelaaniwa huyu. Huyu naye amelaaniwa, wamelaaniwa wote, wote wamelaaniwa. Wewe ukitaka kujua watu wengi wanakubali la, tembea tembea na miguu, fika Bamburi. Ukifika steji kwa ndani ingia, utakuja watu wavulana wadogo wadogo mahandsome na wasichana wazuri wazuri, mabeautiful, wastaarabu, lakini roho na sura na nywele zimekuwa nyeusi kwa sababu ya maovu wanayofanya. Pua nyeusi, mdomo mweusi, nywele nyeusi, masikio meusi. Si kwa mtu mweusi ni mbaya, kuna weusi beautiful, black is beautiful. Kuna black nzuri, yule ni black na ni black kweli. Black is black and black is equal to black. Huyo ni mwovu. Kuna black ambaye ni mzuri kumwangalia, mashallah, ule black wake unavutia. Mzuri huyo. Kuna mwingine ni black, black wake watisha, mwovu. Kuna mwingine mweupe, weupe wake watisha, mwovu. Kuna mwingine ni mweupe, weupe wake wang'ara, una nuru ya Mwenyezi Mungu. Huyo ni mzuri huyo. Wengi hapo ukienda ukitaka kujua wamekubali la, waangalie wanapofanyika. Wewe keti mahala hivi, simama uangalie kama dakika 5. Kila mmoja anashughulika mkononi. Kuna mwingine amechukua tumbaku anatia mdomoni mpaka saa hii Ramadhani, si ati Ramadhani peke yake. Sasa waanda saa hii, si mambo ya ati baadaye. Tembea saa hii ukajue kuna watu wamekubali la. Tena mwingine amevaa kanzu, ametoa ugoro, ugoro hapa, tumbo kwa unga, anaitoa hapa, tumbo kwa unga, anaingia hapa, amevaa kanzu. Basi kuvaa kanzu tatizo, amevaa kanzu, ana kilemba amekekelea kwenye bega, amemaliza, amvaa kofia tena, ana tasbihi.
Mwenyezi Mungu atanichoma ndani ya moto wa Jahannam, kisha atanitoa kwa sababu nimepiga shahada. Ole wako! Siku moja ya akhera ndani ya moto wa Jahannam ka alfi sanatin mimma taudun. Sikiza uzuri, siku moja ya Jahannam ni kana miaka alfu ya duniani. Saa hizi ukikaa miaka 100 wewe ni karni moja, umekaa miaka 100. Mwaka wa miladi mundu wulida Isa alayhi salam ni mwaka 2023. Sasa mwaka wa hijiria ni mwaka 1444 hijiria. Sasa nikuulize wewe, hiyo ni miaka 1444. Wewe kabla hujafika ilikuwa imeanza huko nyuma, moja mbili, mpaka ikafika mwaka 1444. Wewe tangu umezaliwa mpaka leo hujui imeanzaje huko, umefika mwaka 2023. Wafikiri itakuwa inarudi nyuma hiyo? Ah, inaenda forward. In the future is there. Amama mbele mbele mbele. Jana ulipozaliwa huna ndevu, leo una ndevu. Jana ulipozaliwa huna nywele nyeupe, leo una nywele nyeupe. Mauti ya kupiga hodi hodi, ni usije karibu, lazima uingie, lazima uingie. Na siku ukikubali la, kabla mauti hayajakupata ile la, utajua natija yake na faida yake, utajua hasara yake na faida yake ile la. Si umekubali la wewe? Alafu hakuna kiumbe anayefurahia wakati umekubali la kama Ibilisi. Nenda mahala na kupata nini? Nenda mahala watu wapigana, alafu watu wawili nakupatia za kweli hichi. Haya maneno nakupa wewe, enda ukae ufanye practically kwa kizungu, kwa Kiarabu amalia, uende ufanye practical amalia tu kiamalia. Hawa watu wapigana wawili, huyu mmoja kuja na huyu mmoja kuja, huyu akaja, huyu akwambia wacha bana, huyu mwenzao wacha watapigane, huyu anaungwa na watu zaidi ya 50, huyu wacha bana kidogo apimane nguvu, hawa wanaumizana, huyu ashamkata midomo, huyu ashamkata sikio, huyu ashamkata macho, huyu ashamtoa nywele, lakini utasikia mwingine bado hajachoka, watu waendelee. Huyu akwambia hawa wanauana mpaka watakuwa wameangushana, wana yule anamgaragaza, anamfinya pua, anaumwa pua, lakini anambia bado bado bado. Wakichoka huyu mwingine atakimbia, atamwacha mwenzani wake. Unaona kwamba shetani ana nguvu hapo. Shetani ana funguo zaidi ya 70. Fahamu, funguo ya kwanza amtia morali huyo mwenye kuzungumza, anampiga kwenye duburi, anampiga funguo moja bu, wewe endelea kuzungumza wewe. Shetani yuko pale pale, utamwona shetani amzoma huyu mwenye kuzungumza, wewe endelea kuzungumza wewe, hawa wane. Shetani amtia funguo huyu, alafu huyu ataita wenzake kuwaambie hawa watakapigane bana, wajua hawa kila siku wanawekana wanawekana, ni kuku. Nikuulize, kuwekana ni kuku? Watapigana mpaka pengine mmoja aishe nguvu sana kufa, akiwa haikutoa mkono. Huyu mwingine ambaye kidogo ana uzuri uzuri, amekubali naamu, aseme umeona shakufa huyu. Huyu mwingine mwambie, ah, mpige kofi kidogo, mshtue shtue, atakuwa yuko hai. Ni kweli ama nini? Mpaka yule ameishiwa nguvu, maskini amenyamaza, atoka povu la mdomo, macho yale. Kuna katika macho kuna vitu viwili, kuna mdudu mweusi, yani kuna balbu nyeusi katika macho, kisha kuna balbu nyeupe katika macho. Mwanadamu ukiwa utamkata kisu umchinje, akuangalie, wakija watu kupiga picha watakuona sura yako, umevaa nguo gani, umevaa kofia aina gani, umevaa suti aina gani, umevaa kanzu aina gani, umevaa buibui aina gani, wewe ndio unaua. Macho ya binadamu yana sense, yani ni above ya system ya kompyuta. Macho ya binadamu, chunga sana. Ukimkata mtu shingo huko mwangalia naye kuangalia, roho ikatike. Wakija kumpiga picha wataalamu watakuona wewe uko ndani full, nguo uliovaa nyekundu.
Kompyuta ukionyesha umevaa kanzu kweli rangi ya redi, wewe umenyoa siku ile vizuri, wewe macho yako mmekubwa, wewe tembe yako ya macho nyeusi, tembe yako ya macho green green, utaonekana pale ndani kwenye picha. Huna kupinga, huna kupinga. Ndio watu wakienda kuchukua good conduct, wakati una matatizo ya good conduct huwezi pewa. Wewe mzinizi, wewe una matatizo mpaka ile ipigwe kwenye system ya kompyuta angaliwe ndio upewe good conduct. Ikiwa wewe una matatizo huwezi pewa good conduct. Matajiboi na madereva kwa hapa wanajua na ukweli maneno. Wakienda kupiga search kwenye kompyuta, wakikuona wewe una visanga vingi, mkora mkora, mwizi mwizi, jambazi jambazi, hupewi, hupewi. Labda basi ukiwa utapewa upitie mlango wa nyuma, maanake Kenya mashallah, kwa milango ya nyuma ndio watu wapata vitu haraka kuliko mlango wa mbele. Na Ibilisi apenda mlango wa nyuma kuliko mlango wa mbele. Ukitaka siku zote kufaulu katika uovu, tumia mwanamke. Ukitaka siku zote kufaulu katika kheri, tumia mwanamke. Tumia mwanamke, zote mbili hizi. Mwanamke afanye mambo yake kitaratibu na upelelezi. CID mwanamke na CID mwanaume ambaye ataqualify kwa haraka ni CID mwanamke, sio CID mwanaume. Ukitaka kujua, enda kaangalia traffic mwanaume, umwangalie traffic mwanamke ambaye ako tight katika mambo yake ya kazi, sio mwanaume. Mwanaume kitumbo chake kitumbo kikubwa, Uko na license? Uko na license ya pikipiki? Sina, sina afande, sina afande. Haya. Afande, nimeangusha kitu chini. Anainama yule afande. Wewe mwanamke hainami, chunguza, hainami, hainami. Ambia yule afande wa kiume, It is very bad. Inama wewe kwa kizungu, lakini is kuinama wewe, you are there. Yani ambia yule afande wa kiume ainama yeye atakuwa ile hongo, lakini afande wa kike yuko very still, amesimama, ajua mimi hapa nikiinama kwenye barabara kuna CCTV ziniangalie, anione kazi sina. Yani mwanamke ana uoga kila mahala. Hakuna mtu mwovu kama mwanamke, hakuna mtu mwoga kama mwanamke, hakuna mwenye sensitive katika mambo yake kiustaarabu kama mwanamke. Yaani mwanamke akiamua jambo kwamba jambo lazima liwe litakuwa. Mwanamke akisema jambo fulani haliwi, haliwi. Wewe ukitaka kulala na mwanamke, ikiwa yeye hakutaki huwezi lala naye. Yeye akitaka kulala na wewe, atajifanya una takwa gani? Hata kama una takwa gani, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Akikutaka atakupata. Wewe wana ujuzi, wana elimu ndani, elimu ya dhahiri na batini, atakupata. Maanake akitaka kupata tumia mbinu, mara kufungulia Afrika uone, mara kufungulia kichwa. Sasa utakuwa unapagawa pagawa kidogo kidogo, unapagawa pagawa kidogo kidogo. Sasa hivyo utaingia kwenye mtego. Waghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Angalia mwanamke huyo. Waghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak, amefunga milango tight, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa saba, milango yote amefunga. Waqalat, shakamwambia Nabii Allah Yusuf, haita laka, lazima leo uadhini, utaadhini leo ni leo, si maadhini magharibi wala adhuhuri, adhana ile ingine, ile adhana ingine mmoja anaangalia juu, mwingine anaangalia chini, hiyo ndo adhana, si adhana ile magharibi na adhuhuri na alasiri, sio hiyo. Akafunga milango yote, ndio maana waghallaqatil abwabu, si hakuifunga rahisi rahisi, amefunga alafu akisha vile kufuli, nimefunga vizuri, asije akaponyoka huyu. Idha kana kamisuhu, yani ikiwa kanzu ya Yusufu imekatikana nyuma, fahuwa minal, mwanamke ni mrongo, Yusufu ni mkweli. Yani maanisha ikiwa kanzu, Qur'an inasema ikiwa kanzu ya Yusuf imekatikana nyuma na yeye Yusufu atakuwa akimbia, mwanamke alikuwa amvuta Yusufu kanzu, Yusufu ataki akimbia, ndio kanzu ikakatikana nyuma. Basi mwanamke atakuwa si mkweli, ni mrongo, na Yusuf ni mkweli.
Ni mrongo. Yaani haya maneno yatoa mtoto mdogo alolala, mtoto mwenye kunyonya, mtoto mchanga, the child one, the small one, the baby one. Yaani mtoto mdogo ndo akamaneno yale. Mkimuona Yusufu kanzu yake imekatikana nyuma, basi mjue Yusufu ni mkweli. Alikuwa akimbia mwanamke akamshika kanzu, akamvuta, akamkatia kanzu, kanzu akaikata kabisa. Ni kawaida ukiwa kimbia mtu amekushika nguo ataikata, ataivutilia mbali mpaka ikate, utakuja uji siji, utakuja kikosi, utakuja lazima uje. Sasa lazima kuathiri, lakini kama wewe ndo wamtaka yeye, mtakuwa mkutana hapa mbele, mkutana mbele, sasa mkutana mbele mpaka kukata huku mbele. Sasa ni mwanamke ilikuwa yamvuta Yusufu, ndio maana kanzu ya Yusufu ikakatikana nyuma, Yusufu akimbia. Ndio Qur'ani yasema waghallaqatil abwabu, waghallaqatil abwab waqala haita lak, waqalat haita lak. Yani huyu mwanamke ndio amefunga milango yote ya kutaka Yusufu. Yusuf akakataa. Hamma biha wa hammat biha. Qur'ani yasema Yusufu mwanamke amemtamani yamtaka, na Yusufu mwanamke amemtamani Yusuf, na Yusuf pia amemtamani mwanamke, lakini laula an raa burhana rabbi. Hapa Yusufu kuna utishi ameuona wa Mwenyezi Mungu, akaona mimi mtu wa Mwenyezi Mungu nifanye uovu huu, uharibifu huu, siwezi fanya uharibifu huu. Lakini roho ya mwanadamu yataka, yapenda mazuri si sana tu, maovu yataka zaidi, maovu yataka zaidi kuliko mazuri. Sahihi hapa kila mmoja nafsi yake yaijua. Tangu asubuhi kila mtu ajua kweli amefunga. Kuna wengine ajua kweli sijafunga tangu asubuhi, mimi mrongo, tangu asubuhi sijafunga, nimeishika mahala nikanywa maji kisiri, naja ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, lakini asubuhi nimeingia mahala nikanywa maji. Wako watu wazima wenye miaka 60, 70, 50, 40 na kitu wanakunywa maji. Kufunga si mchezo, kufunga kwa waumini tu. Ameingia mahali amekunywa maji, kisha mwenyewe akamahali akamwambia, hata uone mpaka mdomo wangu umekauka, sijakunywa maji jamani, mke wangu kanionea. Kaambia wewe tangu lini ufunge wewe? Haya, ukifunga sigara utamwachia nani? Ukifunga bangi utamwachia nani? Ukifunga simu za urongo utamwachia nani? Ukifunga mtaani kwenda kupiga gumzo ya uchafu uchafu utamwachia nani? Kutia farasi utamwachia nani? Yaani haya mambo ukifunga utamwachia nani? Man lam yada qawla zuri falaysa lahu hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hakuacha urongo haina haja ya kuacha chakula wala maji, ni afadhali yale tu. Ni wangapi wako barabarani piga urongo sasa hivi? Ni wangapi kwenye matatu sasa hivi doksi doksi? Sasa ni ngapi? Mwambia town ni shilingi 100. Ah, 100. Mafuta mpanda 100. Ni urongo huo. Ikizidi 70, 80, 50, 60. Lakini kwa 100 100, wewe mrongo ambia, shuka basi, enda zako. Wako barabarani wanatia pointi za damu barabarani. Ah, mama umeumbika, soma nayo huyo. Ashamsifu mama umeumbika, mashallah mama, mama yako. Maanake kumsifu umeumbika, mashallah mama, mama yako alikuzaa ndio msifu kuumbika. Kumbe umeona Afrika kwa dunda. Ndio maana ukasema mama, mashallah umeumbika, mashallah umeumbika. Saumu huko. Saumu huko. Si ushatia pesa ya damu wewe? Mashallah mama umeumbika, mashallah mama umeumbika. Wewe unayo saumu? Huna. Uruhusiwa kula, uruhusiwi kula. Saumu ina miko, si kufunga tu. Nimefunga, nimefunga. Umefunga nini? Wewe umefunga njaa. Wewe umefunga kiu ya maji hukufunga. Umefunga wewe. Uko barabarani.
Clean tu, clean every good, yani excellent. Si saumu tu clean, imekubaliwa saumu yake. Amekaa msikitini tangu asubuhi. Utakwambia sasa hivi kukaa msikitini utakula nini? Si msikiti nyingine yafuturishwa, Rahma kufuturishwa, Arifina kwa chakula, pilau mbichi. Njoo kae, njoo kae utakula pilau mbichi at least, kuliko kwenda barabarani kupata madhambi. Njoo kaa usubiri pilau mbichi ule, si ukae barabarani upate madhambi. Afadhali uje msikitini usome Qur'ani usubiri pilau mbichi. Na tukwambie lazima wapike siku kadhaa nyingi mpaka karibu Ramadhani kuisha, ili hawa ambao hawana kufuturu wakae kuliko kwa barabarani kupata madhambi. Afadhali waje msikitini wangoje pilau mbichi wapate kula kuliko kwa barabarani kupata madhambi. Ndio tukwambia ni lazima, kama hamtaki kupika siku kadhaa nyingi karibu mpaka Ramadhani iishe, msije kupika ndio zenu kabisa. Kwa hampendi kheri, kwendeni mnakwenda we. Wakasema ustadhi, samahani, tutapika basi hizo siku 20 au siku 25. Wakasalimu amri sasa, hasa kwa hasira, wakatupika pilau mbichi jana. Jana sasa kwa hasira, sio umetulazimisha, utaona. Njoo angalia sufuria, viazi zitakuwa vibichi, nyama zitakuwa mbichi, pilau pia itakuwa mbichi, mchele utakuwa mbichi, kwenda mlo mbichi. Aliyokula alijua, aliyekula alijua kwamba pilau ilikuwa mbichi. Si ati kuwa hawajui kupika. Kwa nini ustadhi na wazee wenzako mmetulazimisha kupika siku nyingi? Utaona apika mbichi, ndio akapika mbichi. Sasa dunia ni vitu vingapi? Viwili peke yake, ni la na naam, ni la na naam peke yake. Hizi ndio vitu viwili ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa challenge, ni zigumu, ni zigumu, ni zigumu. Alladhi khalaqa almauta, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mauti, wal hayata, na uhai, liyabluwakum, ili apate kuwaonja nyinyi, ayyukum, nani katika nyinyi, ahsanu amala, atafanya amali mzuri zaidi. Wa huwa al-azizul ghafur, naye Mwenyezi Mungu al-aziz ni mshindi, al-ghafur ni mwenye kusamehe. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu huwasamehe watu mpaka malaika wakaliangoa. Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani huwasamehe watu mpaka malaika wakatamani kwa binadamu na wafunge nganya raha. Wa huwa al-azizul ghafur, wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu asamehe watu mpaka malaika watamani kwa binadamu, na malaika hafanyi makosa wala hajui makosa. Laisu bidhukuri wa laisu biinath bal hum ibadullahi almukramun. Malaika Mwenyezi Mungu hawajui kosa nini, lakini watamani wao pia wa binadamu wafunge Ramadhani ili nao wasamehewe kama Mwenyezi Mungu anavyowasamehe waja wake wakati wa Ramadhani. Angalia mwezi mtukufu wa Ramadhani si mchezo. Umefunga, Mwenyezi Mungu asema mimi asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi malipo nitalipa mimi Mwenyezi Mungu. Kama mimi Mwenyezi Mungu nitalipa mimi kama mimi, wewe hufai kulipa mtu yoyote. Mtu yoyote hufai kumlipa mtu aliyefunga, nitamlipa mimi. Malaika wenyewe waliangoa vile Mwenyezi Mungu anavyowasamehe watu madhambi yao. Hata mtu alioua watu 100,000 mwezi huu akiomba toba akasamehewa. 100,000 ni mchezo? Amewaua watu 100,000, ameuzia watu drug dealer miunga, si unga taifa. Unga ule ukitumia wanamrama waona giza giza unga ule. Mtu amepoteza watu zaidi ya milioni 100, amewauzia unga akavuruga akili, wamekuwa hawana hisia za kiume, si binadamu, mwezi mzima haogi. Mtu akivuta unga mwezi mzima haogi, anapiga uso tu, tena uso mwenyewe apiga kijambazi jambazi, haogi, maana hakuna hisia za kuoga hapo. Kisha hawi mwanaume kisawasawa, ni mwanaume shagala bagala, si ushamuuzia unga, ushatumia, ushavuta kama tumbaku, anakuwa mwanaume shagala bagala, si mwanaume kikweli. Unga ushamharibu akili, ushamharibu Africa Industries huko Uganda, umemharibu. Ndio haizi kuwa mwanaume kisawasawa, anakuwa mwanaume shagala bagala, unapomwona ashasinzia, usipomwona ashategemea amekaa, usipomwona amekaa kama roho ya katika. Lakini ni ule unga aliouziwa ni mbaya. Kule uzunguni, kule Arabuni, walikula unga ule ni wale masonko. Tena hawaje unga huu ni ghushi, huu si unga huu. Wale masonko wale Unga ili wapate usingizi, kwa sababu pesa imewatawala. Nataka niambie vizuri, kule uzunguni, kule Arabuni, ukitaka kujua ingia internet na Google, una Google ndani unaangalia mambo ya dunia, si makosa. Una Google kuangalia dunia namna ilivyo, si kuangalia machafu, angalia uzuri. Yaani huko uzunguni wanakula unga, si unga huu mchafu, unga specially, unga clean, unga very pure, si unga huu very poor. Ule ni very pure, huu ni very poor. Kwa kizungu ni hivyo, poor, P O O R, poor. Ule pure kizungu, hata harufu zinatofautiana. Huu ni very poor, ule ni very pure. Ule wanakula ili wapate usingizi, pesa imewatawali, wanawake hawana haja nao, wanakula wale mchana, si wanakula wafanye uovu, wasioge, wasinywe, wanawake wao wasiwaguse mwaka mzima. Wanakula wapate usingizi, kwa sababu pesa na stress zimekuwa nyingi kwa kichwa. Sasa mwanadamu akili ikiwa overcharge lazima atalipuka, mpaka aipe usingizi kinguvu nguvu, kiforce, ndo apate kulala. Ndo wanatumia kupata kulala, hawadhuru ule unga, lakini ule unga unakuja huko nafikiri huko ni ule unga waitwaje kwa Kiswahili? Wishwa, wishwa, wishwa. Katika mahindi kuna wishwa, wishwa ula kuku. Mtu akikuona wewe apika wishwa kwa sufuria, atakuita nani? Mwenda wazimu, sababu wapika wishwa. Wewe wishwa huliwa, wishwa ula kuku. Sasa wewe wala wishwa, wewe twa nani? Utaitwa crazy, you are crazy man. Kama mwanamke, you are crazy woman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil